Rais Joe Biden sawa na viongozi wengine wa dunia wameeleza usikitifu na mshtuko wao kutokana na kuuawa kwa Rais Jovenel Moise, akieleza kwamba hali nchini Haiti inatia wasiwasi na Marekani iko tayari kuisaidia. Mkuu wa polisi wa nchi hiyo Leon Charles aliwaambia waandishi habari jana usiku kwamba watu wanne wanaodhaniwa ni kati ya walioshambulia nyumba ya rais wameuliwa na wawili wamekamatwa. Waziri Mkuu wa mpito Claude Joseph ametangaza amri ya dharura na mipaka nchi kufungwa ili kuwasaka waliohusika na mauaji yaliyofanyika Jumanne usiku kuamkia Jumatano.
Kèlkeswa tandans politik ou, Tout moun, kèlkeswa tandans politik ou, kèlkeswa ideyoloji politik ou,
Kila mtu kutoka kila aina ya chama cha kisiasa, kutoka kila aina ya nadharia, kila mtu hapa nchini ameshtushwa, kwa sababu kwa ufupi hatukutegemea jambo hilo.
tout moun nan peyi a yo sou chòk. Paske tou senpleman nou pa t atann.
Hakuna aliyetegemea kitendo hiki cha kikatili kufanyika.
Maafisa wa usalama na polisi wa Haiti wanaendelea kupiga doria katika mji wa Port-au-Prince hii leo, wakati wananchi walioshtushwa na kitendo hicho wakiendelea kujiuliza nani aliyehusika na kwa nini kimefanyika. Balozi wa Haiti mjini Washington, Bocchit Edmond, alisema mke wa Rais Martin yuko katika hali mahututi baada ya kujeruhiwa na amesafirishwa hadi Miami hapa Marekani kwa matibabu. Alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kuwatafuta wauaji ambao anasema walijitambulisha kama maafisa wa idara ya Marekani ya kupambana na dawa za kulevya DEA.
We need to have an armed forces because our country was created by military.
Tunahitaji kuwa na kikosi cha jeshi kwa vile nchi yetu ilianzishwa na wanajeshi.
So it's very important to have that so our borders can be protected and to have a better control over the borders.
Ni muhimu sana kuwa na jeshi ili kuweza kulinda mipaka yetu na hivyo kudhibiti vyema mipaka yetu, kwa sababu haikubaliki kuwepo na makomando wa kigeni kuingia nchini na kumuua rais na kuondoka bila ya wasiwasi.
Because it is no longer acceptable to have a commanders, foreign commanders, to enter a country, kill a president, and to leave without I don't think any.
Mkuu wa polisi Charles amesema watu waliohusika na mauaji ya rais ni wa mamluki na watafikishwa mbele ya sheria wakipatikana. Msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Marekani Ned Price akizungumza kwenye mkutano wake wa kila siku na waandishi wa habari amesema Marekani inaungana na kaimu waziri mkuu kuwataka wananchi kuwa tulivu na kwamba Marekani iko tayari kuisaidia nchi hiyo kwa kila aina ya msaada, akiongeza kusema kwamba ni muhimu pia kwa nchi hiyo kuandaa uchaguzi mwaka huu kuweza kutanzua matatizo ya kisiasa nchini humo.
We know that free and fair elections are the democratic path towards ending Haiti's irregular and prolonged rule by the police and restoring its parliament, which has now lapsed.
Tunafahamu kwamba uchaguzi huru na haki ndiyo njia ya kidemokrasia kufikisha kikomo utawala wa muda mrefu wa utumiaji nguvu za utendaji na kurudisha mamlaka ya bunge ambayo muda wake umemalizika.
Free and fair presidential elections will facilitate peaceful transfer of power to
Jumuiya ya nchi za mabara ya Amerika OAS imeitisha mkutano wa dharura kujadili hali hiyo ya Haiti. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelani mauaji na kutoa wito kwa Wahaiti kuendelea kuwa pamoja na kupinga kila aina ya ghasia. Naye mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameonya juu ya hatari ya kuongezeka kwa ghasia na msukosuko wa kisiasa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.